Kawaida kombe la Mapinduzi. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kumaliza mashindano salama. Mashindano hayo yana maana kubwa kwetu kama wachezaji, na sisi tumeweka historia katika nchi yetu ya Zanzibar. Miongoni mwa wachezaji ambao waliweka historia, na sisi naona tutaandikwa kwa wino tuseme mwekundu, na sisi tumefanya kitu katika nchi yetu kwenye swala la michezo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na muhimu ni kwa kitu kimoja tu, kwa kitu kimoja, na ndio maana tukafanikisha kuchukua hii cup. Sina zaidi ya cha kuambia wapenzi wangu zaidi ya kunisupport. Waendelee kunisupport, waendelee kunitia nguvu, waendelee kunipa moyo. Kawaida ya mchezaji kuna kupanda na kushuka, ni kawaida. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Mimi nitawafurahisha kama mchezaji na nitapambana kadri ya uwezo wangu basi kuonesha kitu ambacho alichonijalia Mwenyezi Mungu.
Kuna fununu nyingi zinasemekana katika mitandao, Feisal mnyama, Feisal si wapi, yani labda kitu gani ambacho tujifunze ama tuwe tunaoika nacho kwa haya ambayo yanaongewa katika mitandao ya kijamii?
Kawaida mitandao ni kuongea chochote ambacho mtu anaweza kaandika. Lakini Feisal anaenda wapi, Feisal anabaki wapi? Hili ni swala langu mimi binafsi na pamoja na watu wangu ambao wananisimamia. Kwa hiyo siwezi kulizungumza hapa mpaka nipate ruhusa kwa watu wangu ambao wananisimamia nizungumze, basi ningezungumza. Kwa hiyo sasa hivi sina jibu ambalo la kusema.